Kushangana.
Naona tushaanza kushindana humu ndani.
Nishindane nini mimi na wewe mtoto mdogo?
Ni kweli mimi mtoto mdogo sana kwako, lakini nina hekima kukushinda wewe mtu mzima.
Mtu mzima kwa utu uzima gani nilokuwa nao mimi? Mtu mzima nanyolea bati mie, nachambia bahari. Nina utu uzima gani mpaka kutaka kunishangaa kiasi hicho?
Kwa hiyo umeshaanza kujifanyisha unavaa vinguo vyako ili umtege mtoto wako, si ndio?
We koma wewe. Mwenda wazimu wewe. Yaani mimi nimtege mwanangu? Unajitambua kweli au unakisikia unachokiongea?
Najitambua na nakisikia pia ambacho nakiongea. Kwa sababu mtu mzima kama wewe huwezi kuvaa mavazi kama hayo mbele ya mtoto wako, tena wa kiume. Ulishawahi kuniona mimi nikavaa mavazi humu ndani? Kama sio kumtega mtoto wako ni nini?
Kwa huo uelewa wako mdogo kwamba mtu akivaa hivi anamtega mwanae au mtu akivaa hivi anakuwa hana heshima, mimi naona wewe sasa ndio huna heshima. Ni heri ninayevaa hivi lakini sifanyi udangaji kuliko wewe unayejistiri unajikuta mpaka unavaa sijui au mnaita majuba ambaye unashindwa hata kukaa na mtoto wako. Unashindwa hata kumheshimu shangazi yako. Alokuambia kuvaa suruali ni kukosa heshima ni nani? Ala,
Inauma eh? Sasa basi ndio hujirekebishe na hayo mavazi yako ambayo unavaa ya ajabu ajabu. Sihitaji upuuzi humu ndani kwangu. Alafu kingine, kwa sababu hujazaa wewe ndio maana unajiona siku zote bado ni mtoto mdogo, si ndio? Ujirekebishe.
Wewe anayejiamini hapigi kelele. Mbona pambe, mbona kutokujiamini? Wewe unajikuta wa mjini? Tutakutia tugu ovyo, kiuno kaa nyivi.
We simu yako mbona inaitaita sana, ina nini hiyo lakini?
Jamani Kevoni, sishakwambia achana naye.
Niachane nayo kivipi yani? Mbona simu inaita masaa yote afu niachane nayo? Wewe umeshindwa kuipokea.
Baba, mbona hutaki kunielewa? Hivi angalia watoto wanaopita barabarani wanavyotushangaa. Yaani tunagombana kisa kitu kidogo tu. Yaani simu ndio inafanya mimi na tugombane kweli? Kwa nini uniamini kiasi hicho?
Simu hiyo kwa nini inaita sana? Simu hiyo kwa nini isipokelewe? Kwa nini isipokelewe hiyo simu lakini? Hebu nipe nione kwanza hiyo simu yenyewe. Nani anapiga?
Nielewe basi mume wangu, sishakwambia na maana.
Nione simu, nione nani anapiga huyo. Sasa hii namba mbona imepigwa mara nyingi sana haijapokelewa? Yaani tangia kule ndo alikuwa anapiga namba moja tu. Afu haijapokelewa.
Achana naye bana. Sasa niko naye, yaani kitu kidogo tu kinakuanzisha hivyo.
Yaani wewe unaona kitu kidogo lakini mimi naona kitu kikubwa sana. Yaani haiwezekani mke wangu simu toka kule inapigwa afu ipokei, alafu mimi nione kitu kidogo tu. Serious, hata wewe ungechukuliaje hii kitu?
Baba, mbona hutaki kunielewa? Hivi angalia watoto wanaopita barabarani wanavyotushangaa.
Yaani mimi sijali watu watuonaje njiani, watuone vipi, ninachojali kwa nini simu inapigwa sana na namba ni moja tu. Kwa nini?
Sasa jamani Kevo ndo unanifanyia hivyo. Yaani kisa simu tu ndo tunagombana kweli?
Hebu shika kwanza mkoba wako, yaani
Nisamehe basi mume wangu.
tuondoke bwana.
Koma nisamehe baba.
Samahani.
Hivi huyu mwanaume yuko wapi mpaka sasa hivi? Na njaa. Nampigia simu zangu apokei. Hivi ana shida gani huyu? Hana ubinadamu hata kidogo. Kwanza mimi naogopa huko ni mjini, hata sijuani na watu. Sijui.
Nimekuwaje? Nimekuwa mjinga kiasi hichi?
Ndoa yangu mimi nani elemea.
Twende dukani.
Dukani kufanya nini?
Sisi twende.
Lakini si kila kitu kipo nyumbani.
Twende bana.
Basi twende, twende, twende. Kwani umenileta dukani kufanya nini?
Nataka fresh.
Yaani unitoe kule afu unilete huku unataka hiyo fresh?
Ndio, mimi nataka fresh. Sio unauliza nini? Kwani hujanisikia au?
Wewe dada, kwani fresh shilingi ngapi hapo?
Shilingi 100.
100? Yaani ndo nitoe kule unataka kitu cha 100? Unataka hiyo fresh ngapi kwa?
Nataka mbili.
Wewe dada, mpe za 10,000.
Mimi sitaki ngoma, nataka mbili.
Ndo ukale vizuri sasa, maana unataka hiyo fresh mbili za nini? Chukua za 10,000, zingine utazitia kwenye ndoo utakula pole pole, sawa? Basi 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 mama, basi. Mpe mbili mama, mpe mbili, mbili.
Hapo sasa, sio kwa nakatakata nini?
Hapo umelizika eti? Ah, twende.
Niachie bwana, hebu niachie. Kwanza nakuonesha hapa nyumbani kwangu nani? Hebu niachie.
Hebu nisikilize kwa makini. Hakuna mtu anayeweza kunielekeza hapa nyumbani. Yaani hawezi kutokea hata mtu mmoja anielekeze kwa mtu nimpendaye. Hebu nielewe basi. Hivi unapata wapi nguvu ya kunifokea? Kwa hiyo mimi kukupenda ndio imekuwa sababu ya kunichukia, au kukupenda mimi imekuwa ugomvi, si ndio? Hebu elewa basi kwamba nakupenda. Siku zote nimeeleza hisia zangu kwako kwamba nakuelewa. Ni kitu gani ambacho kinakufanya unichukie, unione mimi kama mbaya? Kitu gani nilichokufanyia kibaya zaidi? Elewa basi hisia zangu, naongea ndani ya chembe ya moyo wangu, na kama ingekuwa rahisi basi ningepasua hata moyo uangalie upendo. Nina upendo ambao yani umejaa ndani ya moyo wangu, umefunga, hakuna sehemu hata moja ambayo imeachia. Yani nakupenda wallahi kabisa.
Wewe kichaa nini? Si nishakukataa, si uondoke. Kwa nini unanifuatafuata? Ukiambia utakiwi uelewi au?
Hapana, siwezi kufanya hivyo. Hivi unaelewa neno nakupenda? Kuna muda najiuliza, huyu aliyeumba upendo hivi aliwaza kwamba sisi tunaumiaje? Hivi unaelewa ndani ya moyo wangu naumiaje? Nakupenda. Elewa, mkono na vidole vitano, kimoja tukikikatwa maumivu yake unaelewa? Ndivyo hivyo na wewe pia unavyoendelea kunikatili naumia sana. Nakupenda. Unataka nifanye kitu gani ili uniamini kwamba mimi nakupenda? Na nishakwambia kabisa, mimi napenda wanawake fulani hivi, mwanamke mnene hivi mwenye mashavu. Kwa hiyo kabisa, yani umeamua kabisa kuniumiza, umeamua kabisa nitoe machozi kwa ajili yako. Hebu nielewe basi kwamba nakupenda. Nipe nafasi hata moja basi ili nikuonyeshe tu upendo wangu.
Nishakwambia sikutaki, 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 elewa Kiswahili. Ondoka nyumbani kwangu. Mlango uliojia ndio utokee. Haya, toka.
Najua ipo siku utanielewa tu. Ila ujue nakupenda.
Brian,
Niambie mke wangu.
ni mara ngapi nakwambia achana na vitu vyangu kuniingilia? Hivi mara ngapi nakwambia hivyo wewe? Ni mara ngapi nakwambia uache kunifuatilia kwenye vitu vyangu? Umeshaniharibia mara ya kwanza. Umeona haitoshi na sasa hivi unataka tena kufuata nyayo zile zile kuniharibia tena, si ndio?
Mke wangu, sielewi una maana gani kuniambia.
Tangu lini ukashika simu yangu?
Ah, simu mke wangu. Ah, simu mke wangu. Hamna, hii simu nilikuwa naangalia vitu kwenye internet mke wangu. Kuna sehemu fulani panaandikwaga Ajira Portal. Sasa kwenye ile Ajira Portal ile kuna ajira pale zinakujaga mke wangu, kwa tunakuwaga tunaangalia mle ajira chochote kitu.
Koma wewe. Ajira kwenye simu yangu. Umenisaidia kuweka bando? Tangu lini ajira zinapatikana kwenye mtandao? Una akili sawa sawa wewe?
Hamna mke wangu, siku hizi tulivyosoma sisi kwa ajira tu moja kwa moja tunajisajili kwenye Ajira Portal. Kwa hiyo ukishajisajili tu kwenye Ajira Portal mke wangu, kwa hiyo ajira zikitoka popote serikalini, sehemu yote serikali ikitoa tu ajira. Kwa hiyo humu kwenye simu sisi tukienda tu kusuggest hapo ajira unaitaka una apply, kila kitu unajaza form, alafu mambo mengine yanaendelea kwa unakuwa unaangalia tu kwenye simu taarifa zote unazipata tu, unashangaa tu naitwa kwenye interview mke wangu, lakini mimi sikuwa na nia nyingine yoyote zaidi ya hiyo.
Naomba iwe mwanzo na mwisho. Marufuku kukuona umeshika simu yangu. Nitakuwa Brai. Jichanganye.
Basi sawa mke wangu, hilo limeisha. Mimi sikuwa tena nia mbaya kwenye simu yako. Alafu mbona kama vile umevaa mtoko hivi unaenda?
Yako ni maono, vitendo wanaoifanya wenzako. Nilitaka pesa ya sare, ulishindwa kunipa. Pesa ya mashono umeshindwa kunipa. Na ulikuwa unajua kwamba nina shughuli, lakini hata kimoja umeshindwa kunitimizia. Nimepata. Na ndio hivi naenda shughulini. Sasa basi, sihitaji nirudi hapa nikute mtoto ana shida yoyote. Sihitaji nirudi hapa nikute mtoto ana njaa wala shida yoyote ile humu ndani.
Lakini mke wangu, mimi ukuniambia kwamba ninunue sare, ukuniambia kwamba nitoe hela mwishoni. Na mimi tu mke wangu ulinipa kama taarifa tu. Na hata hivyo mimi mke wangu, kama humo unapo apply ajira kwenye simu, naweza nikapata bahati mke wangu nikapata kazi pia nikautunza wanangu, nikautunza wewe na mwanangu mke wangu. Sasa sidhani kama kutakuwa na ubaya hapo.
Nataka ndani nipakute pasafi. Sijui unanielewa.
Kuhusu usafi mke wangu haina shida, hata asubuhi nijideki pia. Na hata hivyo mimi shangazi huwa ananisaidia saidia sana kufanya usafi. Mbona hakuna ubaya mke wangu, ile kitu imekaa sawa.
Brai, na huyo shangazi yako. Huyo shangazi yako. Nadhani sasa hivi naona michezo ya ajabu ajabu ndani kwangu inaanza. Sitaki mambo ya ajabu ndani kwangu, Brai. Shangazi yako naona kishaanza kukutega, si ndio eh? Mmeanza kutegana mtu na mtoto wake. Ni mavazi gani ambayo mshangazi yako anavaa humu ndani kwangu ambayo hata mimi mwenye nyumba mwenyewe sijawahi kuvaa? Sasa basi, kama mnatakana, mnategana na huyo shangazi yako, naomba mkategane huko, sio hapa ndani kwangu. Brai, nitakuja nikufanye kitu kibaya. Natoka. Ole wako nikute tofauti wowote humu ndani.
Ndoa yangu mimi inanielemea. Ndoa yangu mimi inanielemea. Moyo wangu umechoka, sijui nianzie wapi. Nabeba kimya changu na macho yamejaa.
Nifa. Ndo nini sasa?
Nini bwana, kwani niache?
Ah, bana. Usiwe hivyo. Kwa hiyo bado unaniogopa mpaka sasa hivi?
Yaani umeondoka muda wote, umeniacha mimi na njaa.
Najua, lakini usiwe hivyo basi. No basi.
Kwani ulikuwa hujui kama umeacha mwanamke ndani?
Najua, lakini hebu niangalie kwanza. Mbona unakuwa hivyo? Unajua kabisa kwamba mimi napenda sana kuangalia tabasamu lako. Alafu pia sura yako inanikosha. Yaani inanifanya mimi najienjoy, najikuta mimi ndo mwanaume pekee kwenye hii dunia.
Sasa kwa nini uondoke? Unajua kabisa mimi sijaoa.
Ah, alafu unajua nini? Ukiwa mtu wa kununa hata upendezei.
Ndoa yangu
Alafu napenda sana tabasamu lako eh.
Ndoa yangu mimi inanielemea,
Hivi shangazi kina Teddy kina Eki hivi wapo?
moyo wangu umechoka, sijui nianzie wapi.
Valibao vabita kwiyo. Valibao pa kijiji nkukulongela viili masiluwani kwiyo.
Nabeba kimya changu na macho yamejaa.
Ndio mwaka jana vakapatia magunia 30 nkukulongela kagunda kadodo.
We, sio chuma ulete sasa wewe mshamba dogo tu nani 30.
Mpaka Na tubake tu hiyo salo ila ivachume ulete. Padodo ela nkukulongela gunia 30. Nake papa pate na maharage gunia 15.
Basi kilimo nyumbani itakuwa kina faida.
Wewe ongea tu hivyo hivyo, lakini shida sio wote wanapata mwanangu.
Sasa kama mtu analima kidogo tu anapata gunia 30 shangazi, si itakuwa pana faida hata. Mke wangu. Tupo sisi tunapiga piga story na shangazi hapa bwana.
Naona mnaongea cha kwenu nyinyi.
Hamna. Tuko tunaongelea tu masuala ya kulima lima, si unajua huko nyumbani mashamba mashamba huko nini mambo mengi. Kwa hiyo nikawa nasema shangazi, na sisi tukipata hela tukalime.
Ndio upambanie hizo hela za kwenda kulimia.
Haina shida, mimi nitafanya tu michongo michongo hivi. Tutaenda kulima. Hizi shangazi. Taenda tutalima shamba huko shangazi, tukisimamia hilo mwaka mmoja leo sisi tukivuna huko. Vitunguu tunatoka nyumbani ujue Iringa.
Utaenda kulima na mkeo au yupo mwingine?
Ah, hamna, huyu mimi sinaondoka tu na nani na Jaden afu tunamwacha nyumbani. Eti mke wangu wewe si hauwezi kulima.
Iko sicho kilichonileta hapa. Maana naona tayari sijui oh mke huyo au mwingine. Hatupo kwenye mdahalo hapa.
Mke wangu nao malizaji maneno. Basi mke wangu hata siku moja moja mchekage basi na familia.
Sio shangazi ndio alonianza. Nimekuja hapa nina furaha zangu mwenyewe. Sina hata kisilani. Lakini naweza kuambiwa sijui oh mwanamke huyo sijui mwingine. Maana yake nini sasa? Ila basi sicho kilichonileta hapa. Naomba mnisikilize. Mimi bwana, huu mtaa nimeshauchoka.
Yaani unanifanya na enjoy sana kwenye hii dunia. Najihisi ni mwanamume pekee niliyefika kwenye mnara wa Babeli.
Kweli?
Yeah. Hasa uamini nini wakati mimi ndo maji halisi yaliyotama na hayana mahali pa kwenda. Wewe tu ndo uamue unibwage ama unionyeshe njia ya kwenda.
Una maneno mazuri lakini mimi sikuamini. Naogopa.
Hapana, mimi sijawahi kuwa mwongo. Siku zote kwa mwanamke mzuri kama wewe sitamani kuishia hapa. Natamani tuzeeke wote. Yaani safari hii isiishie hapa tu, hadi mbinguni pia tufike wote.
Kama unataka nikusamehe leo, nataka unitoe out, nimechoka kukaa ndani.
Kama ulikuwepo kwenye akili yangu, na mimi nilikuwa nawaza hivyo hivyo.
Kwani unataka kunitoa out?
Yeah.
Mabadiliko yako.
Oh, surprise.
Kama nimeuchoka hapa kama hivyo, kodi imeisha. Kwa hiyo nina mpango wa kwenda kuhamia mtaa mwingine. Ila sasa huko ambapo napohamia nahitaji nihamie mimi na familia yangu tu.
Sasa sisi familia yetu sisi wote ni familia moja. Tunaondoka tu mimi na shangazi yangu na Jade ni mwanangu na wewe mke wangu. Tunahama, hilo mbona halina shida, ila tu imekuwa ghafla sana kwa sababu ya bado tupo tupo.
Hebu kwanza, kwani hapa mnataka kuhama kunikimbia mimi au mbona sielewi? Manake hii mada inakuelekea sijaelewa. Familia yako kama ipi?
Kabla nikujibu hapo, ninapomaanisha mimi na familia yangu ni mimi, mume wangu na mtoto wangu tu. Basi hii nyumba ipo na vitu vyote humu ndani bado vipo. Kwa hiyo shangazi, kama bado unataka kuendelea kukaa na sisi huku mjini, nyumba hii hapa na kuachia kila kitu humu ndani. Lipia kodi uishi humu ndani. Lakini ninapohamia mimi nahitaji kuishi na familia yangu.
Usichokijua ulipo nipo. Sitoki. Yaani siachani na nyie. Mtakapohamia nipo na nyie. Nibaki hapa mie nilikuja kwa nani? Si nilikuja kwa mwanangu? Iweje leo mniache mimi nibaki kwenye hii nyumba alafu nini?
Shangazi, tulia basi, mimi nitaongea naye.
Wewe mbona king'ang'a wewe?
Mke wangu, jamani, hapa hatugombani. Na nyie mimi naanza kusuluhisha ugomvi kila muda, hapa hatugombani. Hapa tumeshaongea, basi mengine mimi nayo tutaongea ndani mke wangu. Shangazi, basi mimi nadhani nitakuletea mrejesho. Itakapokuwa mimi nitakwambia shangazi yangu.
Sawa, lakini uelewa kuti na nene sindihega. Yaani po uhele veve na nene pendi libao. Siwezekana nene mundileke ipa neke nyenye mvite mkapangu kuungi kwa nini? Ina maana nabe ukundi bila ndeyuo.
Hamna shangazi, sio hivyo.
Upulike. Nene ndi nyoko, la sivyo nitakupa lazi.
Nini? Naona mshaanza kunitukana, si ndio eh?
Mimi hapa na msinani bana. Twende tukaongee ndani.
Nataka strawberry mix vanilla.
Sasa mbona ufungue? Changamka basi. Alafu wewe mwenyewe ndio umeniambia kwamba unataka utoke out. Alafu mbona unazembea zembea? Shida ni? Ile hapa.
Asante baby.
Tamu. Mbona uongei chochote? Haujaipenda? Hebu changamka basi kipenzi changu. Mbona unakuwa hivyo? Nimeshakwambia kila kitu kitakuwa sawa. Nitahakikisha utaipata hii furaha mpaka milele. Yaani kifupi tu. Yaani umenivutia sana. Wewe ni mwanamke mrembo sana. Sijapata kuona. Yaani katika mizunguko yangu yote, ila kwako nimetua. Hivyo basi, sidhani kama bado una mashaka na mimi. Mimi naona kwenye hili unapaswa kuniamini kwa sababu sitofanya makosa yoyote tena. Nakuhakikishia kwamba nitakupenda zaidi na sitoishia hapa tu. Sitohakikisha chochote kibaya kikupate nikiwa niko hai.
Ondoka.
Nifa, mbona haraka? Haujapenda mazingira?
Hapana. Ondoka.
Lakini mbona unakuwa hivyo?
Ndoa yangu mimi inanielemea. Ndoa yangu mimi inanielemea. Moyo wangu umechoka, sijui nianzie wapi. Nabeba kimya changu. Ndoa yangu mimi inanielemea. Ndoa yangu mimi
Nifa kipenzi changu, mbona umekuwa hivyo? Shida nini? Kwani nimekukosea mamangu? Eh? Mbona umekuwa na haraka kiasi hicho? Ujue unanichanganya. Eh? Kitu gani ambacho chapenda kimekufanya uondoke haraka pale?
Tatizo lako Vini, una maneno matamu sana. Yaani inafika kiasi kwamba mimi sikuamini hata kidogo.
Lakini si nimeshakwambia ya nyuma achana nayo. Eh? Sasa hivi tunaganga mapya. Eh? Yale nimeshaachana nayo.
Si unaona? Umeanza tena. Nilijua tu.
Hebu nisikilize basi japo kidogo. Mimi nimeshakwambia kwamba nakupenda. Eh? Ni wewe tu kwenye moyo wangu, hakuna mtu mwingine. Eh? Au unataka nifanyaje ili uamini kwamba mimi nakupenda?
Mimi sitaki maneno, ila nataka vitendo tu. Mimi ukiongea hivyo mimi bwana nakuwa sikuamini hata kidogo.
Lile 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 lile. Oh. Ah, ushangazi naye huyu. Kachukua mashine akaleta hapo kaipikia. Sema sio mbaya hapa kuna kakao unapata hata 500 500. Inakuwa vinamsaidia.
Right. Wewe mbona unapenda sana kunichokoza wewe?
Kwa nini unasema hivyo?
Naona ushaanza kutumia hadi vitu vyangu vya ndani. Kwa nini unakuwa hivyo wewe? Vitendea vyangu kazi vinatolewa nje sasa hivi bila idhini yangu mimi. Nani anakuambia utoe mashine yangu?
Hamna mke wangu, hii mashine shangazi tu aliona ipo ndani haina kazi, kwa hiyo akaniambia hii mashine ni nzima, nikamwambia ni nzima ndio. Kwa hiyo akasema hebu kalete nani mahindi ya popcorn tutestie kama ni nzima, lakini hakuwa na lengo la kuichezea. Pia alikuwa anasema kwa sababu yupo tu nyumbani hana kazi yoyote ya kufanya, basi akasema itapendeza zaidi akichukua naye mashine akaianza kuitumia tumia kidogo, mke wangu, lakini sio kwa ubaya.
Oh. Shangazi. Kwa hiyo shangazi yako siku hizi ana mamlaka ya kutoa vitu vyangu ndani na kuvifanya ambavyo yeye mwenyewe anaweza, si ndio?
Lakini mke wangu, sidhani kama kuna ubaya wote shangazi kuchukua kutumia mashine, kwa sababu mashine ilikuwepo tu, ilikuwa haina hata kazi. Sidhani kama atakuwa amekosea mke wangu. Kuna ubaya gani ya kutumia mashine yangu?
Brian, sitaki utani na vitu vyangu. Hii mashine nataka niipige bei hivyo sasa. Naomba irudi ndani sasa hivi. Sihitaji kumuona mpuuzi wote akichezea hii mashine hapa nje. Msije mkaitia ugonjwa alafu gharama nikaingia mimi tena.
Lakini mke wangu, mambo mengine unamezea tu, vitu vinapita vinaondoka, kwa sababu hata hii mashine mke wangu, wai mpaka mtu aone una roho mbaya mke wangu. Kuna ubaya wote kuitumia na wakati iko tu nyumbani mke wangu, angekuwa ameibeba ameipeleka sehemu, ningesema sawa.
Toa mikorokoro yako humu ndani, hiyo ya sijui ya shangazi yako, naomba mashine yangu irudi ndani. Nikitoka nje sihitaji kuikuta hapa.
Ndoa yangu mimi inanielemea. Ndoa yangu mimi inanielemea. Moyo wangu umechoka, sijui.
Sawa, nimekuelewa, lakini niamini basi. Eh? Hili neno la kuniamini Mbona nimeshaliongea mara nyingi sana kwako? Eh? Nielewe basi kwamba mimi nakupenda. Sitokutenda tena. Yaani hivyo tu, elewa tu kwamba mimi yani ni wa kwako tu. Hakuna ambaye atakuja kuteka moyo wangu zaidi. Mimi basi. Eh? Okay, alafu nimekumbuka. Si ulisema nitaenda kwa mama? Basi sawa, nitaenda kwa mama yako. Nimekubali.
Hapo sasa umenifurahisha.
Kweli.
Ndio.
Sio hivi tu. Nitaendelea kufurahisha zaidi.
Sawa. Tuondoke.
Sasa mbona hivyo? Unajua tumetembea sana alafu tulikotoka. Unajua mimi natamani unibusu kidogo. Eh? Bana.
Ah, baby.
Unibusu.
Unataka nikukisi wapi?
Sasa kwa nini? Kwani unaogopa nini?
Mimi nina aibu.
Bana, aibu ya nini? Unajua kwamba mimi nikipenda, yaani sioni mtu mwingine yeyote, yaani hata tukiwa barabarani najikuta tuko wawili.
Hapana bwana, nitakukisi baadaye nyumbani.
Sitaki.
Mimi hapa nje naogopa.
Mke wangu, naomba basi simu mke wangu niende, kuna kazi moja hivi mshikaji wangu mmoja kaniitia. Kwa kiniambia tu nikifika tu hapo, hiyo kazi ni chap chap tu tunamaliza, narudi. Kwa hiyo nitajua sasa kama nitakuwa naenda kila siku au nitakuwa narudi nyumbani. Sio unacheka nini mke wangu?
Haya, safari yako babaye.
Kwani mke wangu si nishakwambia kwamba kuna kazi naenda kuifanya, kuna rafiki yangu mmoja akaniitia, nipe basi niondoke.
Hivi Brai, unanifanya mimi sina akili eti? Unanifanya mimi sijitambui. Baba, najitambua na nina akili zangu timamu. Brai, naomba urudi ndani.
Mke wangu, mimi nimeongea na mshikaji wangu kwenye masuala yetu ya kuendesha endesha magari kule, mke wangu akaniambia yule jamaa issue iko fresh. Kwa mimi nikifika hapo ni swala tu la chap chap na sign tu document, mke wangu mimi naingia kwenye gari napeleka Wachina tu namaliza mke wangu. Kwani noma nini? Mtoto sikesha kuwa yule mke wangu sasa hivi ana miezi 4. Sasa kuna ubaya wote.
Hapo hapo. Mwanao huyo umbebe uondoke naye. Na kwanza hakuna kuondoka naye, bali naomba urudi ndani. Hiyo kazi sio kazi. Brai, hiyo kazi ni mapenzi. Najua vizuri wanafunzi wenzio wa chuo mnavyokutana huko. Naona labda mnataka kwenda kukumbushia, si ndio? Sasa hakuna kwenda.
Basi kuwa muelewa basi. Ngoja basi kwanza mke wangu tuongee, mbona unakuwa hivyo lakini mama? Basi kuwa muelewa basi, mimi ninachokwambia, mimi nakwambia ukweli mke wangu.
Brai, hiyo sio kazi.
Sasa mke wangu tulia basi kwanza, mbona hivyo lakini tulia basi tuongee. Mbona hivyo? Kwani kuna nini mke wangu? Kwani kuna ugomvi hapa unaendelea?
Sihitaji uende huko unapotaka kwenda. Brai, nataka ukae ndani kwa sababu hiyo kazi sio nzuri. Huko sio, yani hiyo naenda kuendelea huko sio kazi, bali ni mapenzi Brai. Naelewa vizuri, usinifanye mimi mtoto mdogo.
Mke wangu tunafezeshana ujue.
Unaendekeza umalaya tu. Kazi gani za kimalaya malaya unazoenda kufanya huko?
Mke wangu, kwani
Hebu toa mwenyewe hiyo.
mke wangu, kwani mimi na watu tumegombana?
Brai, toa!
Okay, basi ngoja nitoe, nikitoa hapa nikiondoka hapa na kwa sijapendeza ili nikienda kule wasinitamani. Maana unajua mimi naenda kufanya malaya wakati mimi naenda kufanya kazi. Ashi.
Aya, rudi ndani.
Nirudi ndani tena mke wangu.
Brai, usinifanye mimi mtoto mdogo. Brai, mimi naelewa. Huko hakuna kazi bali ni mapenzi yanaenda kuendelea huko.
Ndoa
Najua kukutana na watu wenzao wa chuo. Najua Brai, naomba rudi ndani.
ndoa yangu,
Brai, usitaki tuonane wabaya. Rudi ndani Brai.
moyo wangu umechoka, sijui ndoa yangu,
Najua bana.
Yaani Brai sasa hivi namuona kabisa anaenda kubadilika. He, sasa ole wake ni mkute. Na ole wake ni mkute na mwanamke. Yaani nikimkuta na mwanamke, yaani sijui hata yaani nijicontrol tu mapema.
Maana nitakachoenda kufanya ni kibaya. Ehe. We Brai, unaweza kuniambia ulikuwa wapi muda wote huo? Tangu saa 6 na kuagiza nyanya hadi saa hizi. Cha kushangaza umekuja kwenye genge hili hapa la karibu. Haya, unaweza kuniambia muda wote huo tangu saa 6 hadi saa hizi ulikuwa wapi?
Kwamba siku hizi hatuaminiani kiasi hicho mpaka ukitembea njiani lazima unifuatilie nyuma, ujue nimepitia wapi, si ndio?
Ushatoka kwa mara ya wenzio, ushajimaliza tayari ndio unakuja gengeni saa hizi. Si ndio?
Hapo ndo nilikuwa naulizia nyanya ilikuwa hakuna, nimeanza kuchukua karoti na vitunguu nikaangalia genge la jirani pale nyanya ilinipata. Lakini nashangaa umefika hapo unaanza kunifokea. Sasa wewe mbele za watu wa dada kama hivi unaniangalia kufedheshana njiani mke wangu. Kwani sivisiishie nyumbani mpaka nje?
We dada, nyanya una?
Nyanya zimeisha.
Una bahati. Naomba urudi nyumbani ukiwa na nyanya.
Dada nitakuja baadaye kwa nikachukue nyanya pale. Nitakuja.
Ndoa yangu mimi inanielemea. Ndoa yangu mimi inanielemea. Moyo wangu umechoka, sijui ni.
Kama nilivyokuambia hapo awali, kiukweli nimekutana na msukosuko mkubwa sana kwenye ndoa yangu. Kiufupi, mwanamke niliyempata hakuwa sehemu ya chaguo langu. Nadhani nilimuoa tu kwa sababu ya mihemko. Kwanza hakuwa ni mtu wa dini wala hakuwa ni mtu wa maadili, hivyo tumeshindwana. Na siku zote mwanaume kuishi bila mke inakuwa ni mtihani mkubwa, tena hususan kwa yule ambaye kidogo anajinasibisha na masuala ya dini. Hivyo nikaonelea ni vyema nitafute mke mwingine nipate kuoa, na sitaki kurudia sehemu niliyopita. Naona kabisa wewe ni sehemu ya mwanamke mwenye chembe chembe ya imani. Farhia, hizi ni neema miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu. Hivyo naomba uwe mke wangu.
Kihangaiko, nadhani dini unaijua vizuri, na kama kweli una nia na mimi, na kama kweli unamaanisha kitu ambacho nakisema, ni vyema ungefuata taratibu.
Ni sawa, ni kweli kabisa usemacho, na wewe ndo unadhihirisha kuwa ni sehemu ya mwanamke mwenye chembe chembe ya imani. Nitafata vile ambavyo unataka, tahakikisha nakamilisha taratibu zote ndani ya muda mfupi sana, ili jambo la heri lipate kwenda kwa heri.
Karibu.
Asante wewe.
Mbona unataka upite sasa?
Si njia. Kila mmoja anapita, mimi nisipite na.
Sawa, lakini sometimes ukiona watu hata hai, si unaelewa zile.
Bwana.
Naomba useme kilichonisimamisha hapa.
Kwani mbona mimi kila siku nakuelekeza kitu kimoja tu, lakini hutaki kunielewa? Kila napokuelekeza unaingia hapo, unatokea pale, umeingia pale, umetokea kule. Hata mimi ni mwanaume, au unahisi labda mimi sina pesa, siwezi kuwa type yako?
Kwa wewe ulivyo hivyo makubwa.
Unajua shida yako nini? Unamhukumu mtu kwa muonekano wake, unakosea sana. Hebu na mimi nipe nafasi hata siku moja tu, japo hata kwa nusu saa, nikuonyeshe kwamba na mimi ni mwanaume nastahili.
Mimi sihitaji wanaume wako wala huo ulijali wako, bali ninachokihitaji mimi ni sasa. Unazo?
Najua kwamba unahitaji pesa, mpaka mimi naamua kukusimamisha. Najua kabisa kwenye mazingira ya pesa nimejipanga, najimudu, na ndio maana nimepata ujasiri wa kukusimamisha. Twende basi.
Haya, ngoja tuone kama elimu yamo.
Leo hii itakuwa ni zamu yangu na nitaweka historia. Sasa unakuwa mkali nini?
Ndio atakaojimilikisha.
Mimi napokushika kiuno tayari mimi najiweka sawa, minara inaendelea kupanda. Sasa unataka tena tukifika kule ndo tuanze tena kwa So kweli bwana.
Kwa hiyo kuwa na mipaka.
Twende basi huko huko basi, mimi nitaenda kushika shika vyote. Sasa unanikazia kati nyenyewe nikifika kule la vipi?
Unataka kwenda wapi?
Una maana gani kunizuia?
Hivi si ni wewe ambaye ulinikumbusha maneno ya Mtume kuwa pindi inapotokea faragha ya watu wawili wa jinsia mbili tofauti, basi watatu wake huwa ni Ibilisi? Mbona unataka kumkaribisha Ibilisi kwa mikono yako mwenyewe?
Kwa hiyo unatumia kivuli cha dini ili kuficha ufisika wako, si ndio?
Una maana gani kusema hivyo?
Kwa sababu haiwezekani nakuja nakuta geti liko wazi. Mashuka yamefuliwa. Nani kafua?
Oh. Leo asubuhi nimeamka nikajiona sina kazi za kufanya, nikaona ni vyema nikatumia muda huu kwa ajili ya kufanya usafi. Ndio maana nimefua mashuka na bahati mbaya nimesahau kufunga mlango wa geti.
Sio kama sikuamini, nataka nijihakikishie. Hapo sasa sawa.
Unaniamini sasa?
100%. Kihangaiko, mimi nina wivu. Tena nina wivu haswa.
Ondoa hofu. Mimi ni wa kwako. Mimi ni kwa ajili yako. Hakuna mwingine zaidi yako. Chochote cha kwangu ni cha kwako. Alafu labda nami nikukumbushe maneno ya Mwenyezi Mungu. Tunaambiwa jiepusheni na dhana. Sasa kwa nini wewe unisie mimi dhana mbovu?
Siku zinazidi kwenda. Nimekuja kukukumbusha. Maana chelewa chelewa utakuja kukuta mwanasu wako.
Vipi, mbona tunapigana tena? Yaani swala la pesa liko pale pale. Mimi siwezi kukutumia alafu nisikupe pesa yako.
Oe, huo sio utaratibu wangu. Changu kwanza, mpango unaendelea.
Sasa hapo usichokielewa mama ni nini? Yaani mipaka hapa tayari nimepandwa midadi. Kuona unavyozidi kunichelewesha, minara itashuka hapa, minara ipo juu kama Airtel.
Sikiliza, nimeshakwambia huo sio utaratibu wangu. Toa pesa, kazi iendelee, la sivyo.
Sasa unadhania mimi pesa nakosa? Mimi pesa ninazo hizi hapa, pesa zipo, pesa zipo kama zote. Yaani swala la pesa, we nisikilize kwanza. Ukitaka pesa toa, na sio pesa tu, na macho matatu. Nipe jicho moja.
Oe, hata kama yani nizishike,
We kuwa mpole, wewe unataka pesa? Mimi pesa nakupa.
hata kama yani kawaida yangu mimi ni kutoa hizo pesa upige pige pige hadi uchanganyikiwe, lakini sasa sijaja kwenye maonyesho ya Sabasaba kusema kwamba niishie kuviangalia alafu niviache viondoke, tuendelee na siku zijazo. Never.
Tunaichapa na pesa unapata. Kuwa mwelewa basi, mbona shindwa kuwa
Ndoa yangu